Allahi wabarakatuh. Amani ya Bwana iwe nanyi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zanguni, la kwanza mimi binafsi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nikupeni pole sana juu ya msiba wa mwenzetu. Na katika misiba hii inayotukuta sisi wanadamu, basi Mwenyezi Mungu kila mmoja wetu amempangia utaratibu wa kutoka duniani na kurejea katika miliki yake. Kwa hiyo tutambue huu utaratibu ambao mwenzetu amepitia, basi ndio njia ambayo Mwenyezi Mungu aliiandaa tangu siku anazaliwa, kwamba mwisho wa maisha yake njia ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu itakuwa ya aina hii. Mwenyezi Mungu anasema, na mimi nitazungumza kwa Kiswahili, haiwi nafsi ife, haiwi nafsi ife, kwa maana ya kwamba mwanadamu hatokufa mpaka kwa siku yake maalum iliyopangwa. Haiwi nafsi ife isipokuwa kwa ajali na muda wake maalumu uliowekwa. Kwa ndugu zangu, tutambue mwenzetu muda wake ambao Mwenyezi Mungu alishauweka tayari ulishakamilika. Maneno haya yanatuambia kusiwe na maneno mengine, kusiwe na mambo mengine baada ya mmoja wetu kuondoka, tukasa kuanza kuleta fikra, mawazo ya kibinadamu yasiwepo. Haiwi nafsi ife isipokuwa kwa ajali na muda wake mahususi uliowekwa. Sawa ndugu zangu, kwa mwenzetu muda wake Mwenyezi Mungu aliyouandaa ulishafika, na Mwenyezi Mungu hana muda wa ziada. Lakini sisi tulio hai tunaambiwa kila nafsi itaonja umauti. Kila mwanadamu atakufa. Kila nafsi itaonja umauti. Na bila shaka tutapewa ujira wetu kamili siku ya Kiyama. Kwa maana ya kwamba tutalipwa matendo yetu tuliyoyatenda duniani, ama mazuri ama mabaya, siku ya Kiyama. Ama yule atakayeepushwa na moto, yule ambaye matendo yake duniani yatamuepusha na moto akhera, basi Mwenyezi Mungu anasema huyo amefudhu, huyo amefudhu. Maisha ya dunia si chochote bali ni mchezo wa pumbao. Kwa hiyo tutambue maisha yetu sisi tulio hai hapa si chochote, ni mchezo wa udanganyifu. Maisha bora na ya milele yako akhera. Kwa kila mmoja wetu kwa nafasi hii ya kupumua aitumie kuyaandaa maisha bora ya akhera. Mwenzetu ameshatangulia, wakati na saa yote itakuwa ni zamu yetu. Mwenyezi Mungu anachukua roho zetu katika utaratibu gani? Katika watenda mema au watenda maovu? Fanyeni hesabu wenyewe kabla ya siku ya Kiyama. Kila nafsi jifanyie hesabu yenyewe kabla siku ya Kiyama. Baada ya kusema haya, nipende kumkaribisha ndugu yangu Mheshimiwa mbunge aweze kuzungumza nanyi na kukupeni pole. Lakini binafsi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na kupeni pole sana. Na mwenzetu ajali iliyomkuta ndio Mungu aliiandaa, nasi inaweza ikatukuta pengine mbaya zaidi kuliko hii. Kila mmoja ajiandae kwa safari hiyo. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Yani basi mimi tutaongea na mwenyekiti muda mwingine, tuache katika hapo katika lugha hiyo. Nikushukuruni sana ndugu vijana. Tubadilike. Tunajua mnatafuta uchumi na uchumi mara nyingi tunafuta. Tubadilike, hii bahari na vyombo vyetu tunavitumia wakati mwinginewe. Tubadilike. Wale wazee wetu wakati wanatumia vyombo vile vikubwa na wanakwenda wawili wawili, si kama hawakuwa hawajui wao kupata kwa pamoja. Walikuwa wanajua, lakini ilikuwa kuna sababu yake. Binadamu wawili ni wawili tu. Binadamu hukawii kubadilika wakati wowote. Sasa tunasema kapinduka, tunasema pengine hata hakupinduka, kaumwa tu, kashindwa kukitawala chombo kile, chombo kidogo. Hebu tubadilike katika lugha hiyo. Usione wewe kupata peke yako, mchukue na mwenzako. Baada ya kusema hayo, nakushukuruni ndugu zangu, mwende salama na inshallah Mwenyezi Mungu atakuzidisheni kila la kheri. Asanteni sana kushukuru. Na wafiwa wote Mwenyezi Mungu atakupeni subira. Asanteni sana.
Mungu akubariki mwenyekiti wetu wa chama. Mungu akubariki, muendelee na majukumu yenu. Mwenyekiti wetu wa kijiji, diwani wetu, mtendaji wangu pale, naomba Mungu awabariki. Yaani kitendo kilichotokea jana sikutegemea kama mtanifariji na Kwa hiyo natoa shukrani sana kwa wote, natoa shukrani. Naomba hili sio kwangu mimi tu, hata mwenzangu yoyote akifika, tushirikiane kama mlivyo nijali mimi, mumjali mtu yeyote yule. Kwa hiyo natoa shukrani, yani sina mengi ya kuongea, sina mengi ya kuongea.
Mwenyekiti, nakuomba kidogo na wewe.
Mwenyekiti, karibu.
Kupata taharuki ya huyu mwenzetu kuwa amekwenda kutafuta riziki lakini hajarudi. Tukafahamishana, mimi kwa bahati nilikuwa safarini jana asubuhi, nikapigiwa simu na mtendaji wangu Hoza, akanifahamisha, tukaongea utaratibu wa kufanya. Tukakubaliana kwamba tayari jana mkafanya kazi ya ziada kwa kutafuta kwa mazingira ya usafiri wa boti sehemu mbalimbali mmekwenda, lakini kwa Mungu hakutaka jana, kataka leo. Leo hii tumeamka na zoezi hilo. Nafikiri tuifahamu tuna ndugu yetu, yeye ndo aliwahi kumuona. Basi mpaka sasa hivi ndo tumeshughulikia swala hili, hatimaye Mwenyezi Mungu ametuletea ndugu yetu kwenda kumstiri. Kwani wengine wanapata dhahama kama hii, lakini hata wazazi wao hawalioni hata ile jeneza. Lakini sisi Mwenyezi Mungu ametupenda na ametupatia mwenzetu na tumekwenda kumstiri. Na si mara ya kwanza, nafikiri hii karibu mara pili, mara tatu imetokea katika kata yetu ya Kiegeani na hususan ufukwe huu wa Blida. Mimi nakushukuruni wananchi wote, nakushukuruni kwa moyo wenu kwamba linapotokea jambo lolote, hasa hususan swala la msiba kama huu, mnajitokeza kwa wingi, mnaacha shughuli zenu, mnaacha mambo yenu, vipando vyenu vyote mnakubali kuvitoa muhanga vifanye kazi hii. Nakushukuruni sana, na moyo huo muwe nao. Moyo huo ndio unaojenga kila sehemu wenzetu wamefanya, tunaona katika matendo. Mimi si msemaji, kazi yangu kutoa shukurani na kuwakaribisha wageni. Kuanzia sasa namkaribisha mwenyekiti wa CCM wilaya.